Bana, siku ya tatu ya hamasa za Simba kuelekea mchezo wao wa marejeano, mchezo utakaofanyika siku ya Jumapili kesho kutwa. Hamasa zilizinduliwa Karume, tawi la Unstoppable wekundu wa Karume pale, lakini jana ilikuwa ni Kibaha. Leo msafara unaelekea Mbagala ambako hamasa zinakwenda kufanyika. Mimi nisiwe mwongeaji sana kwa sababu niko na wenye shughuli wenyewe. Kwanza watuambie namna hamasa zinavyokwenda mpaka sasa, wanavyoona uitikio wa wana Simba, lakini pia mchezo wa Jumapili dhidi ya Al Ahli Tripoli ambao wametua. Na moja kati ya story ambayo iko sasa mtandaoni ni namna ambavyo wao wamekuja wakiwa wamebeba kila kitu paka na mabodyguard. Namuona mzee wa mipasi hapa, mzee wa mipasi milioni. Hii tunazungumza naye. Mzee wa mipasi milioni, vipi?
Fresh fire moto, niko fresh kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka nikiwa na afya njema. Jana tulianza Kibaha hamasa yetu tukifikia mpira pesa Magomeni. Leo tumeanza hapa Taifa, tunaelekea Mbagala. Kwa kweli namshukuru Mungu nimeamka na afya njema, afya tele kakaangu. Niko vizuri mimi.
Sawa, tuambie hamasa unazionaje?
Haziko vizuri kama kawaida yetu. Sisi ndo waasisi wa hamasa na ndo kama unavyotuona. Target wana Simba tujazane kwa wingi tuende tukaisupport timu yetu kwa sababu mechi itakuwa ngumu, sio nyepesi kivile, na mechi yote ya Simba inakuwaga na ugumu fulani kutokana na jinsi brand yetu yenyewe ya Simba jinsi ilivyo. Kwa hiyo yote tunaocheza nayo na mashindano yote tunaocheza yanakuwa na quality yale ya juu. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni, namshukuru sana Mwenyezi Mungu ili wana Simba tunalielewa kwamba timu yetu bora iliyokuwa nayo. Kwa hiyo nachoomba tu wana Simba tukate tiketi kwa wingi, tukaisupport timu yetu. Jumapili sio mbali, ni karibu. Leo Ijumaa, nategemea wana Simba wenzangu Waislamu wataingia kwenye ibada. Jumapili ndio sisi. Basi kwa nguvu zake Mungu na imani kabisa tutapata matokeo pasi na shaka yote kaka.
Baada ya Kibaha leo ni Mbagala. Watu wa Mbagala sasa unawaambiaje kuelekea mchezo wa Jumapili?
Anachoambia tu Mbagala wakate tiketi kwa wingi, timu ni yetu na sherehe ni yetu. Mwarabu tunataka tumuonyeshe kwamba sisi sio timu ya mchezo mchezo, ni timu yenye quality ya juu na tuna uwezo. Nia tunao, uwezo tunao na sababu tunayo. Kwa nachoomba waje kwa wingi kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Na imani kabisa kwa nguvu zake Mungu tutapata matokeo pasi na shaka, na tutapiga mpira mkubwa sana, mipasi ya kumwaika kaka.
Neno gani ambalo wewe ulitamani sana kuambia wana Simba ambalo unaona ndio kiu yako kubwa kwamba hili lazima nataka niwakumbushe?
Waje wakati tiketi, unajua ukikata tiketi tukijazana pale Lupaso, tukipiga kelele zile za kutosheleza kuisupport timu yetu, mimi nitafarijika sana nikiona wana Simba wote. Na Mungu akitujalia tunaenda kwenye makundi pasi na shaka na wote kakangu. Wewe ni mimi nachoomba waje kwa wingi wakati tiketi kwa wingi, hilo ndio ombi langu. Lakini tumtangulize Mungu sababu mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Kwa hiyo tuje tuisupport timu yetu. Mimi na imani kwa nguvu zake Mungu tutapata matokeo kakaangu.
Kwa watu watarajie mipasi.
Kama kawaida kumwaika pasi nyingi sana, tutapiga pasi nyingi sana. Kama kawaida yetu tutaendelea kupiga lile pira zuku msele bende na uhakika. Tuko vizuri, wachezaji wana vitu vyote, wamekamilika idara zote. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote kaka.
Sawa, mimi namuona Dr. Mohamed Hamisi hapa. Msemaji wa tawi la Wekundu VIPA. Dr., kwanza tuambie vipi hali?
Salama, naitwa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi la Simba VIPA. Tupo kwenye msafara hapa, tunaelekea kwenye hamasa yetu ya mwisho leo. Lengo lilikuwa ni kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa kuelekea mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika, group stage qualifier siku ya Jumapili pale Benjamin William Mkapa dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Tumewaona jamaa zetu wameshatua nchini hapa, wamekuja na hofu kubwa imewatanda mabodyguard 500. Wamekuja paka na sungusungu na milango na migambo wenye virungu. Kwa hiyo sisi tunawaambia Tanzania ni nchi ya amani, tunawakaribisha kwa amani na tutawapa amani yote ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa dakika 90, na hatimaye tutawapa kile kinachostahili cha bao saa 5 mpaka 7 kwa siku hiyo ya mchezo.
Dr., unadhani kwa nini jamaa ameamua kuja paka na mabodyguard?
Wana hofu kwa sababu sio vurugu. Yaani siku zote mtu ambaye ni mhalifu ndo huwa ana hofu. Yeye katufanyia vurugu kule away kwenye uwanja wake, amani kule nyumbani kwao, kwenye uwanja wa Tripoli International. Kwa zile vurugu ndo zimepelekea kwamba jamaa tumewafanyia unyama huu, kwao itakuwaje? Ndio maana wanajihami tu, lakini sio kitu bure, ni sawa na kazi bure, kwa sababu sisi lengo letu hatuwezi kuwakafini kama ambavyo wao walifanyia umafia. Tutawalipa kisasi cha magoli. Sisi ushindi wetu dakika 90 kwa magoli mengi na mpira mwingi.
Utakuwa ndo kisasi chetu ambacho tumekipanga kukifanya. Hivyo tu.
Kwa wao kuamua kuja na mabodyguard ni kwamba wanahofia zile vurugu ambazo zilionekana kule Tripoli kwamba huenda nyinyi mkalipiza kwa Mkapa.
Yes, yani wana hofu, wanajua labda tutalipiza kisasi na ndio maana wameamua kujihami mapema. Si tuambie tu wametua Tanzania ni nchi ya amani, hatuna shaka, hatuna wasiwasi, tunajiamini na tunaamini tumewapokea vizuri mpaka dakika hii. Hakuna vurugu yoyote wamepata hotelini kwao walikofikia. Wamelala usingizi safi. Hakuna kopo, chupa wala jiwe waliotupiwa huko hotelini kwao walikofikia. Maana yake Tanzania ni nchi ya amani na ndio falsafa ambayo Mwalimu Nyerere alituachia. Sisi tumekuwa sisi watoto wajukuu wa Nyerere, katuachia katurithisha kuthaminiana, kupendana, kutokubaguana na katuachia amani na upendo katika taifa letu ambayo tunaienzi mpaka leo hii. Na ndio maana mpaka leo hii hujasikia tukio lolote la kihalifu wamefanyiwa wale wageni.
Ukiangalia dakika 90 nyingine ambazo ndio dakika 90 za mwisho kwa Mkapa siku ya Jumapili zinaonekana kama kuwa ngumu, lakini kuna kitu cha kujiuliza, kwa nini wamegoma hata kufanya mazoezi yao nje ya hoteli waliofikia na hatimaye wameamua kufanyia mazoezi yao eneo lile lile la hotelini?
Ndio hiyo nimekwambia hofu kaka. Yaani issue ni hofu, wana hofu kwa sababu wanajua wakitoka pale nje watafanyiwa labda watapigwa mawe, watafanyiwa kumbe kitu, kumbe hawajui. Walishakuja hapa mataifa makubwa zaidi yao. Taifa la Misri lishafika hapa, Wasauzi walishakuja hapa na ukorofi wao, lakini sisi tukawapokea kwa amani na wakaweza kuondoka kwa amani, hakuna aliyepigwa hata kibao. Kwa hiyo tuseme tu waondoe hofu, waje Tanzania, waje vizuri na wameshafika, wataondoka hapa vizuri. Hakuna hata ripoti utakayosikia wewe ya mtu kapigwa.
Huwa wanasema unapotaka kumpiga adui yako lazima uzijue mbinu zake. Na maana jamaa anaonyesha wanataka kuficha kila kitu walichokuja nacho ikiwemo mbinu zao za uwanjani. Huoni kama utakuwa ni wakati mgumu sana kwa mwalimu Fadlu kupata mbinu za mpinzani wake na hatimaye ajue namna gani ya kumfungua?
Sisi ni bora sana na Mwalimu Fadlu Davids ameshacheza nao tayari. Maana yake kwa madhira hayo tayari anajua tactically wakoje. Haina haja ya kuwaona tena mazoezini wakifanya mazoezi, sababu tumeshacheza nao, tumepishana nao uwanjani, tumeulizana maswali, wao wametuuliza maswali na sisi tumewauliza maswali, na kila mmoja ameweza kuachieve kile ambacho amekipata dakika 90 za kule International Tripoli. Sio na vizuri? Kwa hiyo mwalimu tayari Fadlu ana picha kamili ya nini ambacho anakifanya ndani ya uwanja.
Sawa, hebu tuangalie namna ambavyo Simba Sports wakati mkiwa ugenini ilikuwa ni ngumu sana kuwafungua wapinzani, kwa maana ya kwamba hata nafasi nyingi za kutengeneza magoli hazikupatikana. Ukiwaangalia unawaona watakuja na mbinu ya kujilinda au watakuja kufunguka kushambulia kutafuta goli la haraka.
Wao watakuja kujilinda zaidi ili wapate walau draw tufike kwenye matuta. Sisi tutakwenda kufunguka yote, kujilinda na kushambulia hasa hasa ili tuweze kupata matokeo tunayotaka. Lengo ni moja tu la klabu ya Simba ni kupata matokeo. Hakuna excuse siku ya Jumapili. Dr. Mohamed Hamis na mashabiki wengine tuliopo katika msafara huu, unaona kuna viongozi mbalimbali wapo, mwenyekiti wa matawi tofauti tofauti wako hapa tunao. Lengo ni kuhimiza tupate matokeo basi.
Ukiwatazama mashabiki wengine wa soka wanapata kigugumizi sana kwa kauli yenu ile ya kwamba ni lazima tushinde,
Kigugumizi unacho wewe mwandishi wa habari, hamna mwana Simba ambaye ana kigugumizi cha kigugumizi unacho wewe mwandishi wa habari, ila wana Simba wote kuanzia pale Magomeni Unstoppable, tumekwenda jana Kibaha, Kimara, Mbezi Mwisho na maeneo yote tumepita, kila mwana Simba anasema tunashinda.
kwamba mpira si una matokeo matatu,
Hicho kigugumizi kimetoka wapi?
kwamba mpira una matokeo matatu, kwa nini uamue moja kwa moja kwenda na neno utashinda?
Nipe ushahidi.
Kwamba kwa ulazima unashinda.
Nipe ushahidi wa kigugumizi. Kigugumizi hakuna.
Sawa, lakini mpira una matokeo matatu dok.
Matokeo matatu unayo wewe, si matokeo ya Jumapili, ni tokeo moja tu.
Kuna draw, kuna kushinda na kuna kufungwa.
Hayo ni ya kwako wewe Kajenjere TV. Sisi matokeo yetu ni tokeo moja ya kushinda tu.
Yaani kwa hiyo, lakini mpira si una matokeo matatu,
Ya kwako hayo. Jumapili hana matokeo matatu kaka. Mbona unataka kulazimisha? Au umetumwa?
kwamba kuna draw, kuna kushinda na kuna kufungwa.
Hayo umetumwa na inawezekana umetumwa na ndegereko ambao wamekimbia mji. Mara vibaka wote wamekimbia mji. Sisi matokeo ni moja tu siku ya Jumapili. Hayo matatu unajua wewe, si hatujui Jumapili.
Kwenye kila jambo kuna mfano kwamba
Hao mfano usituletee mfano hapa. Sisi tupo kwenye kutengeneza mindset yetu ya ushindi, winning spirit, winning mentality. That's it.
nasema kwenye kila jambo kuna mfano,
Hao ni ya kwako ya mfano.
tutolee mfano endapo mnyama labda akatolewa.
Au mfano sisi hatuhusu kwa kipindi hiki.
Kwa mfano yani nasema
Huo mfano kwa tulengo kwa kijani sio Simba.
Tunasema kwamba kuna kila jambo kuna ile hali.
Hakuna mfano huo, mfano kautolea Ngogo wa Kijani, sio Simba.
Kwa hiyo hapa mnyama Simba moja kwa moja ni ushindi.
Sisi ni ushindi, ndio mentality ambayo tumeitengeneza sisi kuanzia wachezaji wetu, benchi la ufundi, viongozi, mashabiki unawaona, wanachama, viongozi wa matawi wote, mentality ni kushinda tu.
Sawa, ni kwa sababu ya ubora wa kikosi au kwa sababu mko nyumbani?
Ni kwa sababu ya ubora wa kikosi plus tuko nyumbani.
Kwa sababu ya ubora wa kikosi?
Plus tuko nyumbani.
Unaongelea kwamba kuna watu wamekimbia, kuna watu wamekimbia mji.
Si Ngogo wa Kijani unawaona mjini hapa?
Ngogo ya kijani, yani unamaanisha
Utopax kaka wajuu utoporo.
wamekimbia mji?
Sasa wamekimbia mji hapo hapo, wamekimbilia Zanzibar. Kwani hujui?
Yaani kule wamekimbilia au wamekwenda kwenye
Wamekimbia mji, wamehama. Kwani
mfafanua.
ha? Yaani kukimbia mji maana yake unamwachia mwenye shughuli atawale, ndio Simba.
Si mtu anafahamu, watu wanafahamu kwamba wao wana mchezo wao kule.
Wewe tangu lini Yanga akachezea mchezo Zanzibar wa kimataifa? Kakimbia mji maana yake uwanja Mkapa hawezi kujaza.
Kutaka kubadilisha mazingira.
Hawezi kujaza uwanja Mkapa, ndio maana amekimbia mji.
Kutaka kubadilisha mazingira kwa paraza wa Zanzibar.
Nani kakwambia hivyo? Siri ya kambi tunakwambia sisi ndio hiyo.
Bana, unatazama na sasa utakuwa ni mchezo ni mchezo wa namna gani sasa siku ya Jumapili? Nadhani umemwona pia Mabululu pia ameshuka.
Sisi tushamzima mtu aitwa Hussein Elishahati, ana thamani ya bilioni 13 na alizimwa hapo Benjamin Mkapa kama kiberiti, kama taa, sembuse hiyo bilioni 4. Tumeshamzima Percy Tau bilioni 9.4. Alizima Benjamin Mkapa hakupiga shot on target la moja. Sembuse Christopher Mabululu. Acha Simba wewe. Sisi tushavuka huko.
Ulimwona yule striker wao ambaye siku ya mchezo ile mashabiki wao walikuwa wanaimba, anaitwa Mohamed.
Akwara. Akwara. Mohamed Akwara. Nilimuona. Ni striker wa kawaida. Ni striker wa kawaida. Na siku ya Jumapili akipangwa apigi shot on target hata moja kwa Mkapa.
Maneno yako.
Dr. Mo Hamisi, msemaji wa tawi kubwa Simba VIPA.
Watu wanakusikiliza lakini wanakutazama.
Msemaji wa tawi la Simba VIPA Dr. Mohamed Hamisi.
Hamasa inaelekea Mbagala. Tunapozungumza msafara huko njiani kuelekea Mbagala. Unawaambia nini watu wa Mbagala kuelekea siku ya Jumapili, siku ya mchezo?
Wanambagala waipokee timu yetu hiyo inakuja. Waipokee timu yao ya Simba inakuja. Waipe ushirikiano na Jumapili ni mtonyo wa buku tatu tu. Unamwona Dibra Fernandez Mapambo.